Nini? RTO yuko wapi? Njoo hapa. Hebu mpigie simu. Si una simu yake? Wewe una cheo gani hapa mzee? Level yako ni OCD wa wilaya ya Bukoba. Wewe mwenyewe unamaliza. Sasa sikiliza mzee. Hawa watu hawa maisha yao sio ya kitajiri sana. Na usafiri wao ni bodaboda. Alafu maisha yana tabia moja hivi. Unaweza ukawa na cheo kikubwa kama hiki alafu siku moja ukajikuta na wewe unaendesha nini? Sasa mambo yangu haya, la kwanza ni binadamu kama sisi. Lolote tunalolitenda tuwatendee haki. La pili, imarisheni mfumo wa elimu ili wazijue sheria za barabarani. Chama hiki kisingependa wapate ajali, wawe walemavu. Tunawataka kwa sababu ni kula zetu. Wakifa CCM inaumia kwa sababu imepoteza nini? Kula. Jambo la tatu, ukimkamata kwa kumwonea, machozi yake utalipwa na Mungu. Maelekezo ya chama, kamata kamata isiyokuwa na tija ndio mwanzo na mwisho. Bodaboda, nilipokuwa Dar es Salaam niliwapa uhuru wa kuingia mjini nikiamini ya kwamba wanafanya shughuli halali kwa kujitafutia kipato halali. Maombi yangu sio tu hapa Kagera, Tanzania nzima, chama kinawatambua bodaboda na wamachinga na mamantilie kuwa ni Watanzania halali, wanajitafutia kipato chao halali. Kwa hiyo maRTO wote nchi nzima chini ya waziri wetu Masauni, simamieni sheria, lakini msiwaonee na msiwawekee mipaka. Hawa ni wananchi, wana haki ya kwenda popote katika taifa lao. Mzee, tumemaliza. Nakutakia siku njema. CCM oye! Waheshimiwa, muda wetu umekwenda, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,